5,000. 5,000. Halo. Naam, hali yako? Nakupa. Salama. Nipe muda kidogo, kuna kazi fulani naifanya mkononi. Haya, haya, haya. Bwana, hebu turudie Unigold tena tupime. Lakini kwa ujumla afya yako ukitizama ikoje? Ukijifanyia research fupi ya kujikagua afya yako unaionaje?
Afya yangu mimi iko vizuri kabisa.
Iko vizuri?
Tangu nimeanza kutumia dawa,
Halo. Safi bwana, na kakazi mkononi kama dakika 10 hivi naweza nikawa huru.
kwa kweli kuna mageuzi makubwa. So kwanza mwanzo kabla sijatumia, chini ya nyayo kulikuwa kuna kufa ganzi, na sio tu kufa ganzi, hata ukitembea unakanyaga. Kwanza ukiamka tu asubuhi, kanyaga pale chini ni shughuli. Lakini mgongo, mikono hii kulikuwa na shida sana, lakini sasa hivi unasikia unajisikia sasa umerudi kwenye ubinadamu. Kwa ufupi, kwa kweli afya yangu najisikia niko vizuri.
Ni O positive O nini? Halo. Twalibu Ramadhani Msigwa. Twalibu Ramadhani Msigwa. Halo.
Halo, baba.
Naam.
Uliniambia nikuje kidogo naongea na
Mm.
muda kwenda mahali.
Unasemaje?
Uliniambia nichukue nikanunua na asali.
Mm.
Sasa kama kuna tatizo la upatikanaji na nijiandaa hapa sasa.
Mimi nahitaji na wewe tuongee kwa utulivu, lakini sijawa na utulivu.
Ndio.
Nipe muda kidogo nipate utulivu.
Napata
Haya. Utanipigia pigia kila baada ya muda kunikumbusha.
najua na mambo mengi.
Halo. Habari? Naam. Safi bwana. Nipe muda kidogo. Halo. Salamu bwana, hali yako? Nzuri bwana. Sawa, nimeona utamwambia tukifika wakati ataingia.
Sawa.
Yeah.
Yupo wanasubiria
Sawa, ataingia tu, sio wasiwasi. Kesho bwana, kama utakuwa una muda,
Naam. Yeah.
nitaka nikupate kwa raundi tatu. Nikupate asubuhi,
Asubuhi ya saa ngapi?
asubuhi zetu za kawaida tu, saa 2, saa 3, taacha maagizo.
Saa ngapi? Mm.
Asubuhi nikupate saa 8, nikupate saa 11 kamili. Alafu saa 12 nikupime.
Aha.
Kuna vitu nataka utumie. So vipimo vimetoa majibu matatu. Kipimo cha kwanza tuseme kimeharibika, tukachukua Unigold ya pili, mstari umekatika. Ya kwanza hii imekuja kuwa wiki na wiki yenyewe black. Sasa kuna kitu nikitengeneze, Kitumie ili nithibitishe tuone nini cha kufanya, kwa sababu muda unakuwa mrefu.
Mm.
Sasa kama uko katika raundi zako kesho unaweza ukaja ukafanya ukarudi ukafanya
Sawa.
fanya shughuli zako, basi mimi ningeomba kesho
Sawa. Saa 2 nitakuwa hapa.
nitaacha maagizo ufanyiwe nini saa 2 na 2:30 utafanya shughuli zako.
Sawa.
Saa 8 utanikuta mwenyewe utafanya saa 8:30, alafu saa 11, alafu saa 12 tupime ili tuotafute mwelekeo wa kupita.
Okay.